Na mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna hii habari ambayo imeenda viral huko mtandaoni. Ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana leo, na kama ilivyokuwa kawaida ni kwamba ikitrend lazima tunaluka nayo hapa Trend TV. Bwana, issue ambayo imehappen bwana ni kwamba kupitia hii video ambayo inamwonyesha bidada akiwa anaelezea kwamba yeye ameshawahi kuwa karibu na DIAMOND Platnumz hivi karibuni, jambo ambalo limefanya watu wengi sana wawe very surprised kuona kwamba bidada huyu akiwa anaelezea experience yake baada ya experience ambayo aliipata baada ya kukutana na DIAMOND Platnumz siku za hivi karibuni. So ni moja kati ya video ambayo imeenda viral na page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na video hii, na nataka usikilize kile ambacho amekizungumza hapa. Basi moja kwa moja msikilize bidada alivyoelezea situation ilivyokuwa mara tu baada ya kukutana na DIAMOND Platnumz.
Wenyewe wamesimama hapa, sisi tukasimama hapa. Wenyewe wamesimama hapa, sisi tukasimama hapa. Ndio hivyo. Akatuuliza like mnakunywa nini? Nikamwambia champagne. Champagne gani? Tukaagiza Moet. Alafu unajua Moet yetu walikunywa hadi wale wadada wale wa kule pembeni.
Yaani sisi tumeona kiglasi kimoja.
Sisi tumekunywa glasi moja moja, zimenywewa na watu wengine.
Yaani moja ilivyoisha ndo basi. Mimi kwangu limwagika ni ndo basi. Ila ile mkaka alikuwa anagawa kwa wale wadada wengine yani.
Na ndio maana akawa anataka kufanyaje kutumiminia, kwa sababu wale kule si wasingeongezewa vinywaji, kwa akawa ana depend sisi vinywaji vyetu vikiisha, tukitaka vingine ndo wanywe na wale kule.
Eh, zilikuja zilikuja mbili lakini tuliambulia glasi moja moja.
Glasi moja moja, imagine. Basi nakwambia the guy alinikosha pale alivyonipa ile cup nimshikia. I was like, huh.
The dick.
Yeah. Alikuwa amekaa pale juu na wenzio wanacheza, wanakunywa, wanapiga picha. Akaniambia shika this cup, nikawa nimemshikia. Akaniambia nipe.
Iko very romantic yule mkaka.
Umeona sidanganyi.
Iko very romantic. Yaani nimeona jana. Hata alikuwa ambaye mkaka tuondokeni.
Eh.
Yule mkaka akatutanguliza kwanza sisi, akapata yeye.
Tumetanguliza tukabebwa mkono kwanza, tukashikwa mkono, twendeni.
Akapata yeye. Wadada wote aliwaacha pale.
Wadada wote wakabaki kule nyuma, ndo anakuja kuambia haya, tajiri anaondoka na nyie ndoke, I mean twendeni.
Wanashangaa.
Tukabadilisha location huko sasa, ndo mambo tele tele. Alikuwa hataki nikae, nataka tuchezage. Nikamwambia sasa mimi sijazoea kucheza mdundiko. Hey, we kissed. Ah, in front of people. Afu unajua a lot of girls pale walikuwa wanamtaka.
Mm.
Especially
Angalia kwanza, yani huyu mmoja
hey, anachoma betri. Sijamute.
hujamute?
Hajasikia lakini. Hajasikia.
Alikuwa yani kama vile wadada wanamtaka pale. Mbona
Lazima.
Wakawa wanaangalia like no.
anacheza na huyu mdada alafu yani muda wote yuko na Harmonize. Kwa hiyo unajua dada huyu.
Hata nikimwambia una
Kuna yule mdada alikuwa mpango chuchu.
Kwa hiyo ulikuwa umebaki peke yako. Isolated. Maskini.
alikuwa anashuhudia penzi la Bwana.
Kuna mdada alikuwa mpango chuchu yuko anamtaka yule mkaka. Mdada anataka huyu. Yaani anataka kuweka mikaka pembeni hadi kwenye.
Yaani tafikia mwili wake ana shape yule I mean tafikia amefanya surgery.
Yule anavaa gauni jekundu.
Eh.
Kafanya surgery.
Ah,
Kafanya surgery. Yaani hapa hana kiuno kabisa.
hamjasikia, mmemsikia nani? Nani?
Hana kiuno, hana tumbo. Alafu anataka. Hey.
Kama malaika.
Lakini the guy kaniambia mama amka amka amka. Nikamwambiaje, cheza kidogo mwenyewe, take your time like explore eh. Chukua hata demu hapo cheza naye. Akaniambia sitaki. Simama hapo cheza. Hmm. Anakuja aishike hivi shingoni. Oh my God.
Yeah. E bwana, mambo ndo yalikuwa hivyo bwana. Kwa mujibu wa huyu binti ambaye ameenda viral leo, ameelezea kwamba amepigwa busu na DIAMOND Platnumz siku ya birthday ya Juma Jux, ambapo kiukweli ni kwamba wadau wengi sana wamekuwa very surprised kuona kitu kama hiki na wameshangaa sana kuona kwamba imekuwaje binti amekuja front kwenye mitandao ya kijamii, na hapo actually wakati anazungumza hayo ilikuwa ni live huko TikTok, ambapo watu wengi sana walibaki mdomo wazi, wengine hawakuamini, wengine walihisi kama vile anatafuta clout, anatafuta umaarufu, wengine wameamini. Kwa hiyo kila mtu amekuja na maoni yake.
Now we are halfway there, we're keeping focus.
On that.
Lakini pia huko Instagram pia wadau bwana wamepita na hiyo clip na imepostiwa katika page mbalimbali. Nataka hapa nikusomee baadhi ya page actually zilivyokuja kuripoti kuhusiana na habari ya huyu bidada kuji record video akiwa yuko live huko TikTok na kulizungumzia ili swala kiundani.
When I'm with you, that's how I do.
Moja kati ya page hapa wameripoti, wameandika kwamba bwana binti asimulia ili alivyokiss na DIAMOND Platnumz usiku wa party ya Jux. Page nyingine wameandika hapa kwamba bwana hii ni part 1 tu, huyu dada amesimulia jinsi ambavyo alivyopata nafasi ya kubusiana au kupigwa kisa na DIAMOND Platnumz siku ya birthday party ya Juma Jux. Peji nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wameandika kwamba bwana Amanda amepatikana, huyu ndo Amanda ambaye ZUCHU anamtafuta. Peji nyingine tena wamekuja wameandika kwamba bwana tazama, alafu sikiliza hiki binti huyu alichokizungumza hadi mwisho kuhusiana na jinsi ambavyo alivyokutana na DIAMOND Platnumz na wakakisi siku ya birthday party ya Juma Jux, yani juzi.
I'll be if there is nothing.
Lakini bidada huyu wa kuishia hapo, mzigo na part 2 akaendelea tena kuzungumzia kiundani zaidi. Hebu msikilize hapa.
We are gonna run
Ah, sio crush wako.
The D, ehe.
Ehe, the D.
Alikuwa na simu.
Nilikuwa sishike simu, anachukua simu, anaishika hivyo. Nikitaka maybe kuitumia kidogo ndo anasema, "Do you need your phone?" Naambia ndio, anasema anachukua. Hapo akini bwana hata alikuwa anipi simu nikwambie, yani alikuwa anatembea na hivi at least tunatoroka.
Je, visa vya utaibiwa simu.
Gaiki na kublock. Utaenda kuongea huko na kublock. Shauri zako. But we kissed in front of people. Alafu unajua kuna ile hali, unajua mtu mwingine hawezi kufanya hicho kitu public, eh?
Hivi yule mkaka yule alikuwa anamwambia nini basi?
Yupi?
Yule mkaka shoga.
Ah, aha, alikuwa anamwambiaje? Mimi I don't know, mimi I've been with a lot of girls, but huyu dem nimemuelewa kishenzi, sijui kwa nini. Then akaambia, "Hey babe, I'm a diva. Okay? My boss anakupenda." I was like, I don't know if you unasema ukweli, but
Amechanganyikiwa.
ndio hivyo tu, akawa ananipampu pampu pale kwamba anapendwa mtoto wa watu. Kumbe hawezi mtupu.
Haijalishi.
Ah, sio crush wako.
The D, ehe.
Yeah. At the end of the day bwana, story ndo ilikuwa hivyo kwa mujibu wa huyu binti alivyoisimulia. Sasa hapa bwana, kuna comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii situation, kwa hiki ambacho DIAMOND kwa mujibu, maana hivi vyote vilivyo happen hapa ni allegedly, yani vinasemekana kwa mujibu wa huyu dada alivyoeleza. Sasa basi, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, yani kisi tu kaingia live anaongea, eh? Je, angeombwa kipochi manyoya si angeita waandishi wa habari afanye press conference?
Yeah, I am curious. I am
Kuna mwingine anasema kwamba bwana, unataka umtoe Mange kwenye reli au vipi, eh? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, atakuja kukuona, utakuja kulogwa binti na ZUCHU. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment hapa moja kwa moja, ZUCHU yuko wapi jamani? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu dada hatoboi hata kidogo, hapa anachotaka ni umaarufu na wala hatuna time naye. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kwani ZUCHU huko anasemaje kuhusiana na hii issue?
Moment I
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako. Nahisi kwamba huyu dada anaongea ukweli, ni kweli hii issue huenda ikawa kweli ilitokea au ni mbwembwe tu. So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.